Uhuru Wameendelea Kususia Kufungua Biashara Zao Kwa Siku Ya Pili Mfululizo licha ya rai za viongozi wa eneo hilo kuwataka warejelee shughuli zao za kawaida. Wafanyabiashara hao wanalalamikia hatua ya serikali ya kaunti sawia na baadhi ya madiwani ya kuwa na njama ya kuwatimua na kuwapa marafiki wao wa karibu sehemu mpya ya kufanyia biashara kwenye soko hilo. Aidha, wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo.
Kwa majina yangu naitwa Jacinta Njoki Gichure. Mimi ni mfanyibiashara huko Uhuru Market na wa Block A. Na sasa sisi kama wafanyibiashara tumesikitika sana, ni kwa maana tumeona county government haitupeleki vile tunafaa. Walikuja usiku wa manane wakatuletea container huku, na hizo container ndio tunalilia sasa. Ni kwa maana hizo container zimekuja kutufungia njia na hawatu kufanya public participation ya kusema ya kwamba tunataka hizo container.
We are very peaceful people, okay? And what we don't want is to be maligned, yeah, by people claiming that we have refused. What we are refusing is the manner in which the strategy is being executed. If you cannot come and put containers in people's workplace, usiku, and then look at where they were placed. Huh? Let us reason together. Look at where they were placed. Those people are going to come and set up the same businesses we have.
Wafanyakazi wa serikali watafanya vile wanataka, na sisi ndio tunawalipaga kodi. Wametukasirisha hapa. Sisi ndio tunawalipa, wanafaa watusikize kwanza kabla ya kufanya ile mambo wanataka kufanya kwa hii soko. Haki zetu zimekiukwa kwa sababu hawaendi na masilahi ya vile sisi tunataka hii soko. Tuko na ile kadi na muongozo wa hii soko ile sisi huaga tunafuata. Tunataka hiyo muongozo wafuate hiyo kabla ya kuja kuleta vitu zingine hapa.
Na tunategemeanga hiyo pesa tunalipwa on Saturday. Sasa nauliza, juu wamefunga block, tunangojeanga pesa ya kila siku, tutakuwa tunakula wapi? Kama mnasema mtafunga hii soko kwa sijui siku ngapi, tutakuwa tunakula wapi?
Naam, sasa tunyambue nyayo hadi viwanjani. Mashabiki kutoka Kenya wa mashindano ya magari ya Formula 1 watapata fursa ya kushiriki mashindano ya mzunguko wa Austrian GP kwa hisani ya kampuni ya Red Bull mitandaoni baina yao ambayo yatakamilika tarehe 31 mwezi huu wa Oktoba kwa matarajio ya kuandikisha muda bora ili kushinda au kushinda zawadi mbalimbali.